Ambaye ni kinyume na vile ambaye amehesabiwa afanye kazi. Nataka kuwapatia mfano mzuri. Angalia CDF ya mtu kama mbunge wa Wundanyi. Uende Wundanyi ama ukae chini na mtu wa Wundanyi, alafu uangalie area yake vile ambaye anafanya kazi. Angalia mbunge wa mahali kama Kiharu, vile ambaye huyu Ndindi Nyoro, vile ambaye amefanya kazi. Angalia CDF ya mbunge kama huyu wa Salasya, huyu ambaye alikuwa anapiga juzi. Uangalie vile ambaye amefanya kazi. Alafu uchukue ukombee na mbunge wa mahali kama Mwala, alafu uchukue mtu wa Suna East, nani Mohamed, nani Junet, alafu uelete uangalie, uchukue tu watu watatu na wengine watatu, ama uchukue mwingine wa Kangundo weka hapo, alafu uende uangalie hiyo area, alafu uangalie ile pesa ambayo amepewa. Nataka kuwapatia vizuri ili uelewe kwamba ni lazima kwanza uangalie ni nini ambayo mtu anafanya, kwa sababu unaenda kuchagua mtu mwizi ukiambiwa kwamba huyu jamaa yuko na baba haya, ama huyu jamaa yuko na Wiper, yuko na Kalonzo, ama huyu jamaa ni wa Uhuru. Tunachagua mtu wa Uhuru ama tunachagua mbunge? Katika sheria ya Kenya kwamba hii ya sheria ya Kenya inasema kwamba unastahili kuchagua mmoja wenu au represent. That's why kuna kuanga na watu watatu, kazi tatu za mbunge. Kazi ya kwanza representation, ya pili legislature, ya tatu oversight. Sasa hii pesa unachukua uweke mfuko. Ukiambiwa nenda uchukue chama ni wa CDF, unachukua your brother in law unamweka, your wife ndio treasurer, sijui ni your uncle ndio. Sasa surely wewe kwa kichwa yako unaona unafanya vizuri kweli? Hata bila kuulizwa. Chukua kama mahali, wacha niwapatie mfano na constituency mbili. Chukua Kiharu constituency. Anapewa kwa kila mtu amehesabiwa kwa ile hela ambayo amepewa CDF, anahesabiwa 7,000. Na ukienda hapo unakuta ofisi ya sub chief, office of the president ambayo ni ya chini kabisa ya sub chief. Inaonekana ni nyumba, inaonekana ni ofisi kabisa. Hata ukipita unaona kama ofisi ya ofisi ya president kabisa. Na vile ambayo imejengwa. Ukienda barabara unakuta imejengwa vizuri na ni reserve. Namba uchukue ya Junet Mohamed, si kwa ubaya, huyu ni Muislamu mwenzangu, ni mzee mwenzangu, lakini tuangalie ukweli, ni mwanachama wa ODM kama mimi ambaye ni rafiki yangu, nastahili kusema hivi. Lakini unaangalia wamepewa kila mmoja amehesabiwa 12,000. Watu wa Suna East wanajua kwamba wamehesabiwa 7,000, 12,000. Alafu ukienda hapo uangalie barabara zao, ukinyesha 3 minutes utapita hapo kweli? Alafu sasa ile ambayo tunaongea, nataka tuongelelee mambo ya unajua Raila alifanya, huyu Ruto alifanya, hapana. Tunataka kuangalia reality. Wachana na story yao. Kwa sababu huyu ni mtu mmoja na mtu mmoja hawezi kama the whole country to serve. Na hiyo kitu kama hiyo hatuwezi kubaliana. Pointi ya pili, kwa sababu dakika zangu ni 4 na nimeenda sasa hii na nani bakia 2. Nataka kuharakisha iwezekanavyo. Nataka kuwahesabia mtu mmoja. Mimi nimeshangaa ikiwa kama kuna serikali ambayo ni fani ambayo ya kushangaza watu ni serikali ya Kenya. Kwa sababu wakati Kenyatta alisema kwamba anapigana ujinga na nataka na umaskini, na akang'ang'ana iwezekanavyo akisema kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Ikakuja Moi akasema vijana ni viongozi wa kesho. Kibaki akuja akasema nimekuja Vision 2030. That means watu wale ambao wako na saa hiyo 20 years watakuja kufanya kazi wakiwa na 50 years. Kwa sababu kama ni Vision 2030, 2003, 2004 ameongea na Vision 2030. Surely huyu mtu unaonekana that years kutoka 2004 utapata kazi lini? Haya, umekuja mtu anaitwa nani? Unakuja mtu anaitwa na Uhuru, the same. Amekuja mheshimiwa nani? Mheshimiwa Ruto. Amekuja watu wale unakuta kama ni mkubwa wa ambaye anahusika kuhusu vijana ni mtu kama Oburu Odinga. Surely. Sasa huyu ni kijana, hata kama huna macho, ukimshikashika hivi tunasikia ni mzee. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima kitu ya kwanza tujue ni nini ambayo anaifanya. Acha nimalize na kusema hivi. Watu wale wanashinda kubabasa kwamba tutajua si tutaona by next year, si upewe time mpaka 2032. Wacha niwaambie ukweli. Story ya Kasongo ni ndoto. Wakenya hawataki story yake. 80% of Kenyans hawataki kuona president. That's reality. Kwa hivyo nyinyi trends ambaye bado mko pale, Hamtastua, tutabeba na nyinyi, haina shida. Aidha mtuende tumuondokee ama tuwabebe tumuondokee, lakini kwenda ni lazima aende. Mungu awabariki na awape nguvu. Hiyo.
For me, I wanted to contribute about CDF and the unconstitutionality of the national government CDF. And for the first time, let me say since the Gen Z protest, June 25th protest, I've heard Raila Amolo Odinga speak sense. It's like he's coming back to his senses. He has said that the National Government Development Fund should be devolved, and I echo that statement. Nasema kwamba naunga mkono maneno ambayo baba alisema juzi kwamba CDF iwekwe kwa county government so that we can have a sober government run by sober people. For example, in our wards, for example, for me, I come from Lima. We have impeached our governor 3 times simply because he couldn't work with the MCAs. The MCAs were asking for a ward fund, but he has done a great job for us down there in our own county. So if we deny our MPs the national government CDF, which the government uses to censor them, inawatumia, unajua MPs ndio wanapewa tenda au MPs ndio wana procure. It's like we have the suppliers who are the same as the cooks, who are as well as the dinner guests. So you can never have a government that is functioning where the MPs wanapatiwa pesa na executive. We need that money iende kwa county government. Sisi watu wa Murang'a tumeona vile Kang'ata anaweza fanya na 8 billion. Akipatiwa 10 billion, watu wa Kisumu watakuja kubenchmark huko na mara mbili. Sawa? Umeona vile Ndindi Nyoro anafanya na CDF. Nyinyi kama mnachagua ng'ombe za baba na mfanyie na CDF, hiyo CDF ichukuliwe ipatiwe gavana wenye anaweza fanya nini? Kazi. The essence is this. You know, the government cannot, hii government ya Kasongo, acha niseme hii one term government, term two si tumesema labda high school. So Kasongo aende nyumbani na let's have clear laws, legislative policies. Then the county government, then the national government, Raila wameshikana na Ruto saa hii, wa legislate wafanye CDF unconstitutional, hiyo pesa ipelekwe kwa counties. Saa hii wanapatia counties 4 or 5 billion. From December wafanyikazi wa county government hawajailipwa, lakini watu wa CDF wanapata pesa ya kwenda kusumbua Gachagua huko Ruaraka, wanapata pesa ya kwenda kupiga wengine huko Kakamega. So let's give this money to managers. Hii ya CDF tusipatie politicians. Our politicians wapewe kazi ya legislation, oversight na representation, and that's where they will work best. I donate my 4 minutes to speak.
Thank you very much. Who was next? I think we are going forward, we are going on well. Sindio? Yeah, point of information, sir.
Sorry for breaking the protocol kindly. My brother, will you please come here and ask a question?
No, you can just
Okay, my question is this. You are saying that now this money should be diverted from the hungry pigs, that is the MPs, to the managers, the county chiefs. My question is about this one now. We know very well that for you to be a county chief here in Kenya, there's one main qualification. You must obtain a university degree. Ideally, out of those 47 MPs, those who hold a substantive degree are less than 20. Now, how now do you claim you appoint that this money will be given to the managers, and yet these managers are the one who are mismanaging our money at the county? For instance, maybe just give you one. There was a case here in Kiambu, 1.7 billion, one person is pocketing at the expense of more than 2.5 million. What are you saying about that one? Do you think they are the managers or they are not managers?
I think the member should not take the example of failures. You should take examples of those that are successful. For me, I come from Murang'a. My governor has a PhD, Dr. Kang'ata. So, kama wewe umetoka Siaya, kama wewe umetoka Kiambu, mimi ng'ang'aneni na upuzi yenu huko. Sisi tunataka pesa tufanye kazi.
Honorable member, he has apologized, he has apologized.
I apologize, I did not.
Order, order, members. This is National People's Assembly, so we must use parliamentary language.